Sura 58 mstari wa 3, wa 3a. Akauliza maneno akasema ya kwamba kwa nini tumefunga lakini hauoni? Kwa nini tumejitabisha lakini hausikii? Bwana asifiwe. Ni swali ambalo walijiuliza watu ambao wanafunga na kuomba, lakini walikuwa wanaomba lakini Mungu hasikii. Bwana asifiwe. Najua tuna mahitaji mengi sana ambayo tunayaomba, lakini kuna mengine yamejibiwa, mengine hayajafanyeje? Na kuna mwingine huwaga anaomba, yani kujibiwa ni very small change sana. Bwana asifiwe. Aniseme maombi huwaga hayajibiwi kwa sababu kuu tatu. Sababu kuu tatu ambazo zinasababisha maombi yasijibiwe. Moja, dhambi. Mbili, kuomba vibaya. Tatu, kutokuzingatia kanuni za maombi. Bwana asifiwe. Sababu kuu tatu kwa nini maombi hayajibiwi. Moja, dhambi. Mbili, kuomba vibaya. Na tatu, kutokuzingatia kanuni za maombi. Huo ni utangulizi, tuendelee. Mambo makuu matano ya kuzingatia ili maombi yako yawe na majibu. Bwana asifiwe. Kuna mambo makuu matano ya kuzingatia ili maombi yako yawe na majibu. Jambo la kwanza, kuondoa dhambi. Hizo sababu tatu ambazo nimezitaja hapo nitazijibu kwa majibu matano. Jambo la kwanza, kuondoa dhambi. Kwa namna gani? Kwenye hiyo pointi ya kwanza ya kusema ya kwamba mambo makuu matano ya kuzingatia ili maombi yawe na majibu, andika moja kabisa, ile moja. Bwana asifiwe. Alafu andika A kwenye hiyo moja. A inasema hivi, kuondoa dhambi kabla ya maombi. Bwana asifiwe. Kuondoa dhambi kabla ya maombi. Kile kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25. Napenda leo nisiwe msomaji sana wa Biblia ila muongeaji. Marko 11 mstari wa 25, Yesu akawaambia wanafunzi wake, kila msimamapo kusali sameheni mkiwa na neno juu ya mtu. Bwana asifiwe. Yaani unaposimama kwenye maombi, before hujaenda kusimama kuanza kuomba, kama kuna mtu alikukosea inabidi usamehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile dhambi kabla ya maombi huwa inasababisha maombi yako yazuiliwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana yake ukisimama ukaanza kuomba, huko nyuma ulitenda dhambi, dhambi yoyote ile, haijalishi ya kuongea, haijalishi ya kuwaza, haijalishi yoyote ile, kama ni dhambi inazuia maombi yako yasifike kwa Mungu. Bwana asifiwe. Ningekuwa nazungumza kwa habari ya maanga ambayo huaga maombi yanavuka mpaka kufika kiti cha enzi, hapo baada ya pale yanarudi. Bwana asifiwe. Yaani sijui nisemeje. Yaani wewe unajiuliza kwa nini ukikemea pepo inalipuka afu inalia. Bwana asifiwe. What power do you have? Kinachotokea ni kwamba maombi ukiomba yanapanda moja kwa moja mpaka kwenye kiti cha enzi. Baada ya pale Mungu anayatia nguvu, anapokuja kuyashusha yanashuka na moto. Sawa na kitabu cha Ufunuo sura ya 8 mstari wa 3 na wa 5. Bwana asifiwe. Lakini sasa wewe ukiwa na dhambi, ukiomba maombi yako yanazuiliwa, hayafiki. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini B, kuondoa dhambi wakati wa maombi. Kitabu kile cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili na kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 9 mpaka wa 14. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili, Luka 18 mstari wa 9 mpaka wa 14. Maneno ya Mungu yanazungumza kwenye kitabu cha Luka 18 mstari wa 9 mpaka wa 4. Kuna watu wawili walisimama mbele za Mungu wakiwa wanaenda kuomba. Huo ni wakati wa maombi. Mmoja aliposimama akaanza kujihesabia haki kuliko mwingine. Bwana asifiwe. Hiyo ni dhambi wakati wa maombi. Kuna mtu anaweza wakati before maombi hajatenda dhambi, lakini anapoingia kwenye maombi anatenda dhambi. Kinachotokea ni kwamba ukitenda dhambi wakati wa maombi, maombi yako yanavurugwa, baada ya pale yanaondolewa uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe. Hicho kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili anasema ya kwamba sikio la Mungu sio zito hata asikie, lakini maovu yetu tu sisi yametutenganisha na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa kumbe maana yake ni kwamba unapoingia kwenye maombi ukiwa hujatenda dhambi, lakini ukiingia kwenye maombi baada ya pale ukatenda dhambi, maombi yako yote yanavurugwa. Hivi haijawahi kutokea umeingia kwenye maombi, nichukulie ya siku mbili, alafu siku ya kwanza jioni hivi mtu akakukorofisha ukachukia mpaka ukamtukana? Bwana asifiwe. Haijawahi kutokea. Yaani ile dhambi ambayo inatokea wakati wa maombi, lengo lake ni kuvuruga maombi yako yasiwe na uwepo wa Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jitahidi sana ukiwa kwenye maombi usitende dhambi, na usitende dhambi before maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini kitu kingine, ondoa dhambi baada ya maombi. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 18. Ukitenda dhambi baada ya kuomba, kuna mtu inawezekana hajatenda dhambi before maombi, akaingia kwenye maombi akamaliza salama, lakini anapomaliza maombi anatenda dhambi. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukitenda dhambi baada ya maombi, kinachotokea ni kwamba majibu yako yanazuiliwa. Bwana asifiwe. Nisikilize vizuri. Ukitenda dhambi baada ya maombi, majibu yako yaliyotakiwa kufika yanazuiliwa. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka wa 18 akasema ya kwamba ndugu, msidanganyike, kila kutoa kuliko kwema waga kunashuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kivuli cha kugeuka. Bwana asifiwe. Maanake kila kitu kilicho chema kinashuka kutoka mbinguni. Sasa swali, je, kwa nini mtu akienda kwa mganga wa kienyeji alikuwa hazai, anatibiwa na mganga wa kienyeji baada ya pala anazaa? Shetani naye siku hizi ni muumbaji. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna namna shetani ana uwezo wa kutumia maombi ya watu waliopo kanisani. Yaani anawaacha wanaomba, baada ya pale wakimaliza maombi anawasababisha watende dhambi, ili kwamba majibu yale yanayokuja anayazuia. Bwana asifiwe. Kwa hiyo usitende dhambi before maombi, usitende dhambi wakati wa maombi, na usitende dhambi baada ya nini? Ya maombi. Tafsiri yake haya yote, uwe mtakatifu, sawa na kitabu cha Waebrania 12:14. Kasema ya kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu hakuna mtu ambaye atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ilikuwa ni pointi yangu ya kwanza. Ili maombi yako yajibiwe, usitende dhambi. Yaani nikisema dhambi, dhambi ni nyingi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wakati mwingine siku hizi unaweza ukacheka tu kanisani. Yaani tunasumbuana na mambo ya kuangalia hivi, dhambi za kuangalia tu hivi, unajua hii ni dhambi. Yaani mbinguni kuna dhambi zingine ukiwaza tu hauingii. Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi nimeongea neno gumu. Biblia ikasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Siku hizi watu wanasema hivi, Mungu anaangalia moyo. Haangalii nini? Mimi sijakataa Mungu anaangalia moyo, lakini unachokifanya katika mwili, maana yake ulikipenda kwanza katika roho, baada ya pale kimwili kinakuja kuonekana. Kwa kama ukiwa unavaa vibaya, maana yake ulipenda kwanza kwenye roho. Kwa hiyo tayari roho yako ishafanya dhambi. Hey. Nachukia watu wanaovaa vibaya, sijui tu kanisani kwangu. Pointi ya pili, kuomba sawa na mapenzi ya Mungu. Kitabu cha kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14, waraka wa kwanza wa Yohana 5:14 kinasema ya kwamba na huu ndio ujasiri tulionao, ya kwamba tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake hatusikia. Kinyume chake ni kwamba tusipoomba sawa sawa na mapenzi yake hasikii. Bwana asifiwe. Lakini katika kuomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu kuna mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, ili uombe sawa na mapenzi ya Mungu lazima uombe ukiwa ndani ya Mungu. Bwana asifiwe. Ili uombe sawa na mapenzi ya Mungu, point ya kwanza hapo ni lazima uombe ukiwa ndani ya Mungu. Maana yake ni nini? Kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa 7 kinasema ya kwamba mkiwa ndani yangu na mimi ndani yenu, ombeni lolote lile kwa jina langu nami nitalifanya. Kwa mtu akiwa ndani ya Kristo anaweza akaomba lolote likatokea. Yaani tu kuwa ndani ya Kristo ni somo ambalo linahitaji siku mbili. Bwana asifiwe. Lakini by simplification naweza nikasema kuwa ndani ya Kristo maana yake nyingine ni kumrudia Mungu. Kitabu kile cha Mika ile sura ya 6 mstari wa 6 mpaka wa 8. Mika akajiuliza maswali magumu sana, akasema hivi, hivi nimkaribie Bwana na kitu gani? Nimkaribie kwa ndama walionona? Nimkaribie au nimchukue mzaliwa wangu wa kwanza nimtoe awe sadaka? Lakini Mika hayo yote akakataa. Akaja akaconclude mstari wa 8 akasema hivi, mwanadamu, Bwana amekuonyesha yaliyo mema, nini anataka kwako ila mambo matatu. Cha kwanza akasema kutenda haki, cha pili akasema kuenenda kwa unyenyekevu na kupenda haki. Bwana asifiwe. Akasema Bwana amekuonyesha yaliyo mema, ila anataka mambo matatu: upende rehema, msamaha maana yake. Cha pili, uenende kwa unyenyekevu na utende haki.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi sana kuwa ndani ya Mungu. Na kitu cha msingi ili uwe ndani ya Mungu ni lazima uwe na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mtu ambaye ana Roho Mtakatifu, Biblia inasema kwenye Warumi, sio wa Kristo. Na ishara ya kwanza ili mtu awe na Roho Mtakatifu lazima anene kwa lugha. Yaani kuna watu wengine wanasema kwamba sio lazima sana kunena. Yaani watu ambao wamekufa wamefilisika akili za kiroho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sio watu ambao wananena kanisani wote wananena Roho Mtakatifu. Yaani wale wengine ni pepo. Kuna siku hapa katibu nitakuja nifanye maombi magumu kama mwenyekiti wa maombi. Nitaomba roho zote ambazo sio Roho Mtakatifu ambazo waga zinanena, tunaziamrisha zote zinakuwa pepo na zitaanguka. Bwana asifiwe. Yaani haiwezekani mimi nimemaliza kunena kwa lugha hapa, alafu baada ya pale naanza kusengenya mtu. Yaani tumemaliza kunena kwa lugha, alafu baada ya pale naanza kumsema, alafu hii masiku hizi. Kwa kama wako unafanya hivyo jiangalie. Point ya pili B, kuomba sawa na neno la Mungu. Kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Paulo akasema ya kwamba anataka dua na sala zifanyike kwa ajili ya watu wote na kwa ajili ya watawala. Akasema tena haya tena hili ni jambo jema ambalo lapendeza mbele za Mungu, ili tuishi maisha ya amani na utulivu. Bwana asifiwe. Yaani unapoingia kwenye maombi unatakiwa uombe sawa na neno la Mungu. Yaani kuna watu wanaingia kwenye maombi, baada ya pale anaanza kuomba, anatumia Biblia afu anakosea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani upo kwenye maombi unaomba, alafu baada ya pale unatumia Biblia na unakosea. Yaani badala ya kusema jinsi ambavyo Biblia ilivyo, alafu unakosea. Ndio maana kuna kamtindo siku hizi, mtu yupo kwenye maombi, baada ya pale anachukua Biblia anaanza kusoma hivi. Yuko kwenye maombi wewe. Biblia inatakiwa ikae rohoni, alafu unapoingia kwenye maombi una download yale yaliyopo kwenye moyo, unayapeleka mpaka kwa Mungu, sio kuanza kusoma wakati wa kuomba. Acha upagani. Bwana asifiwe. Unatakiwa uombe sawa na neno la Mungu. Kama maombi yako sio sawa na neno la Mungu, hayawezi yakajibiwa. Sawa na kumwombea mwenzako mabaya. Bwana asifiwe. Point ya tatu, kumwomba Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu ila kupitia jina la Yesu. Narudia tena, kumwomba Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu ila kupitia jina la Yesu. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Warumi sura ya 8 mstari wa 26 mpaka wa 27 na kitabu kile cha Injili ya Yohana 15:16. Warumi 8:26 mpaka 27, Yohana 15 mstari wa 16. Nimesema kumwomba Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu ila kupitia jina la Yesu. Kitabu cha Warumi 8:26 kinasema ya kwamba Roho Mtakatifu huwaga anatusaidia udhaifu wetu kwa kuugua kusikoweza kutamkwa, na yeye ambaye aijua nia ya Roho huwaga anawaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Kwa hiyo ili uombe sawa na mapenzi ya Mungu ni lazima uwe na nini? Na Roho Mtakatifu. Kama huna Roho Mtakatifu lazima uombe tu mengine ambayo sio katika mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imeshawahi mtu ameitisha maombi, alafu baada ya pale anaanza kuombea wengine mabaya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa Roho Mtakatifu ndio akuongoze kwenye kuomba. Yaani uombe, kumuombe Mungu, anayeomba ni Mungu. Shika hiyo point. Anayeomba ni nani? Ni Mungu. Lakini kwa nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu, ila kupitia jina. Kitabu kile cha Yohana 15:16 akasema ya kwamba mkimwomba Baba kwa jina langu hilo nitafanya. Siku hizi maombi yamekuwa ni mengi sana. Kuna mtu anaweza akaitisha maombi afu baada pale akasema, yaani ukisema hivi na kukemea wewe pepo kwa jina la Mungu wa Elia, pepo anaweza asitoke. Mimi nakuhakikishia. Kwani si umesoma wewe Agano la Kale lote kuanzia Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, kuna mahali walitoa pepo? Si hamna. Sasa hiyo nayo ni elimu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa uombe kupitia jina la nani? Siku hizi tumekuwa tunaomba sana lakini hatumtaji Yesu. Yesu ndio mkamilifu wa mambo yote. Yaani unapomwomba Mungu, Mungu nisaidie kwenye masomo yangu, ni sawa, lakini upitie jina la nani? La Yesu, kwa sababu Yesu aliishi katika mwili, baada ya pale akajaribiwa, kwa anaweza kukusaidia wewe ukipita kwenye majaribu. Shida ni kwamba tunamwomba Mungu alafu tunamsahau Yesu. Yesu ndo mkamilifu wa mambo yote.
Bwana asifiwe. Sasa tukianza kutaka kuzungumza habari za Yesu nao ni mwezi mzima. Lakini shika hiyo, muombe Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu ili kupitia jina la nani? La Yesu. Kitu cha tatu, yaani mtu unaponikimbia. Cha kwanza nilikwambia dhambi ambayo ina mambo matatu: kabla ya maombi, wakati wa maombi na baada ya maombi. Kitu cha pili nimekwambia kuomba sawa neno la Mungu, ambayo A yake nimekwambia kuwa ndani ya Mungu. Mbili nimekwambia kuomba sawa neno la Mungu. Tatu nimekwambia kumuomba Mungu kwa nguvu za Roho Mtakatifu ila kupitia jina la Yesu. Kitu cha tatu sasa, namba tatu ambacho unatakiwa utambue ili maombi yako yalete majibu. Maombi ni vita katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kufundisha tu maombi ni vita inahitaji wiki moja. Ila mimi nakupitisha haraka haraka. Roho Mtakatifu atakusaidia. Bwana asifiwe. Maombi ni vita kwa sababu maombi huwaga yana vipingamizi vya aina tatu. Vipingamizi vya aina tatu vya maombi. Cha kwanza ni kipingamizi kabla ya maombi. Kuna watu wengi sana wanatamani kufunga, hata kesho tumetangaza maombi, ila shetani ataweka kikwazo kabla ya maombi wasifunge. Vipingamizi ambavyo vipo kwenye kabla ya maombi ni vingi sana, lakini vichache vitatu ni vitaje. Cha kwanza, ratiba ngumu. Mbili, magonjwa na udhaifu. Tatu, kukosa nguvu ya kusubutu. Moja, ratiba ngumu. Mbili, magonjwa pamoja na udhaifu. Tatu, kukosa nguvu ya kusubutu. Kuna watu wengine wanapojaribu kuingia kwenye maombi wanakutana na ratiba ngumu, yani wanashindwa, wanasema yani hii ratiba ya masomo hii. Bwana asifiwe. Yaani kuna wakati Yesu akasema hivi, ukitaka kunifuata ujikane, ujikatae. Bwana asifiwe. Kuna wakati ratiba ngumu ipo, lakini jilazimishe. Yaani usipojikataa wewe mwenyewe ukaamua kumfuata Yesu, maombi hayawezi kuleta majibu, kwa sababu maombi ni vita, ni vita. Hata kama una ratiba ngumu, funga. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kama Paulo alivyowaambia Warumi, na wasihi kwa huruma zake Mungu, katikati ya ratiba ngumu funga, afu ndio utamwona Mungu.
Amen.
Yaani hakuna wakati ambao utakao kuwa mrahisi. Mwingine anasema chuoni kwa sababu ratiba ni ngumu, nikimaliza nitaenda nyumbani nitafunga sana. Yaani nyumbani ukifika huko utaoa na kuolewa, ndio utakuwa na ratiba ngumu. Kila siku asubuhi unadaiwa hela ya mboga. Alafu ndio utajua wewe ni mwanaume au hapana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Magonjwa, kuna watu wengine wakitamani kufunga na kuomba wanaugua. Si ni kweli? Yaani ukiona umepanga maombi alafu ukaugua, funga, huo sio ugonjwa, ni shetani. Yaani kuna watu hawajanielewa. Yaani tumetangaza maombi alafu baada ya pale ukaugua, funga, huyo ni shetani. Kufikia saa 6 mchana ugonjwa utakuwa umeshaisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila kwa sababu mtu ametangaziwa maombi alafu akaamka asubuhi, yani tumbo halitulii. Mimi kuna wakati Mungu aliniambia funga, alafu asubuhi nikaamka ninaendesha. Hivi unafahamu kuendesha? Mpaka chakula kikaisha tumboni. Alafu bado Mungu ananiambia funga masaa 24 wakati huu. Nikasema ya kwamba inabidi tu nifunge. Ndipo fungo ulipofika muda fulani ule ugonjwa ukaisha. Bwana asifiwe. Yaani kuna mtu mwingine akipanga tu maombi anaumwa. Kwa hiyo jilazimishe. Kukosa nguvu ya kusubutu. Kuna mwingine utamwambia maombi, lakini ile nguvu ya kuamua kutoka moyoni hawezi. Nasema tu hii niahirishe, tafunga hata wiki ijayo. Yaani nikitaka tu kuelezea hii, kile kitendo tu cha kuwaza ya kwamba umetangaziwa maombi, ukasema ya kwamba niahirishe, kesho nitasoma, nitafunga Ijumaa, tayari wewe ni shetani. Bwana asifiwe. Wengine wanadhani labda shetani atatokea hivi live. Yaani shetani anakuja hata kwenye mawazo. Bwana asifiwe. Kitu cha pili, vipingamizi vya maombi wakati wa maombi. Cha kwanza ni magonjwa na udhaifu, cha pili mitego ya shetani ili utende dhambi, cha tatu ubize kiasi cha kukosa muda wa kuomba. Wakati wa maombi vipingamizi vyake ni magonjwa na udhaifu, mitego ya shetani ili utende dhambi, na ubize kiasi cha kukosa muda wa kuomba. Yaani kuna mwingine atafunga ila toka asubuhi ana ratiba nyingi. Asubuhi saa 2 kamili ana discussion mpaka saa 5. Saa 5 anapumzika kidogo dakika 20 ana kipindi. Baada ya kipindi jioni tena mambo mengine. Mpaka inafika jioni hajaomba. Bwana asifiwe. Katikati ya ratiba ngumu jilazimishe kuomba. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Niende haraka haraka. Kitu kingine wakati wa maombi kipingamizi ni uchovu, mawazo mengine wakati wa kuomba. Kuna mwingine anachoka tu, yaani akifunga tu anachoka, anachoka, yaani anapigika.
Akija kuomba humu akipiga goti anachoka, ila akianza kutembea kurudi rumu anapata nguvu. Bwana asifiwe. Yule ni shetani mpendwa. Ujue shetani sio kwamba atatokea hivi. Bwana asifiwe. Yule ni shetani. Kwa jilazimishe. Na kuna mawazo mengine wakati wa maombi. Yaani hili ndio tatizo kubwa kwa Wakristo. Tupo kwenye maombi tunasema ya kwamba tunaenda kuvunja ngome na madhabahu. Mwingine anasema ya kwamba anakukanyaga shetani, huku yupo anaangalia assignment iliyoko rumu. Bwana asifiwe. Yaani mwingine kazama kabisa yupo anaomba, anaomba, anaomba. Sema shetani nakukemea, shetani nakukanyaga. Yaani akili iko nyumbani. Nichukulia wadada, ukiwa nyumbani, wewe ni mpishi jioni. Yaani unasema nakukanyaga shetani, huko naangalia mboga. Mboga, mboga, mboga. Bwana asifiwe. Mawazo mengine wakati wa maombi hayatakiwi. Bwana asifiwe. Baada ya maombi, vipingamizi baada ya maombi ni kushambuliwa. Kushambuliwa na shetani ili ukose muda wa kutunza ile nguvu uliyoipata. Bwana asifiwe. Kuna mwingine anafunga naomba, ila akimaliza tu maombi. Nadhani wengi sasa hivi kwenye makanisa yao walikuwa na maombi ya siku 28, 40, 30. Ila wengine tangu wamemaliza huoga wanaomba ile jioni muda wa ibada. Alafu wakati wa maombi alikuwa anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni. Sasa hivi ameshatizi. You have died. Bwana asifiwe. Asifiwe. Asifiwe tena. Unapomaliza maombi shetani anakuwekea mitego ili uweze kushindwa kutunza ule uwepo. Tujitahidi. Bwana asifiwe. Lakini sasa ili ushinde hivi vipingamizi kuna mambo mengi sana. Lakini mimi nimeweka mawili. Cha kwanza, ili ushinde hivi vipingamizi vya maombi, shika neno la Mungu na ulifanyie kazi. Bwana asifiwe. Kile kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 12, Yesu alipotoka kwenye maombi akakutana na nani? Na shetani. Shetani akaanza kumjaribu. Yaani kuna mtu mwingine akimaliza tu maombi hivi akihitimisha, anakutana na makwazo. Halafu anashinda kujizuia mpaka anatukana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si tunaonaga wamama kule nyumbani. Yaani anamaliza maombi, baada ya pale anakutana jaribu nyumbani. Nichukulie sasa wewe ni mzazi. Umemaliza, tumetoka kwenye maombi jioni, alafu kafika nyumbani mtoto wako kapigwa na mtoto wa jirani. Una fume mpaka unaanza kuongea maneno magumu. Tayari ile nguvu inaondoka. Yaani dhambi huwa inanyofoa tu mara moja nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama ulikuwa na maombi ya siku 40, lakini ukitenda dhambi moja, nguvu ile yote inaondoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha pili, vaa silaha za Mungu ili uweze kumruhusu Mungu akupiganie vita. Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka wa 18. Nasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana katika uwezo wa nguvu zake, twaeni silaha zote za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu. Akasema maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya mamlaka na falme, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Kwa kumbe unatakiwa uvae silaha za Mungu. Zile silaha zipo saba pale zimetajwa. Nasema cha kwanza, diria haki kifuani, maana utende matendo mema. Kweli viunoni, useme ukweli. Siku hizi wapendwa ni waongo. Uko wapi? Nipo kwenye ngazi na shuka mpaka dakika 10. Bwana asifiwe. Yaani siku hizi tunadanganya. Uko wapi? Niko namalizia kujiandaa, kumbe ndo anachota maji ya kuoga. Sema ukweli hata kama itakugharimu. Na siku moja nilisikia hapa mtu alikuwa anahubiri anasema kwamba kuna uongo mwingine unaweza ukasema na Mungu anaangalia, acha ujinga wewe. Bwana asifiwe. Hakuna uongo mtakatifu wala nini. Kuna wengine unasoma lile andiko la yule Rahabu kahaba alichodanganya akawaficha, na mwenyewe akasema ya kwamba nitadanganya. Wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ukweli. Kuna mambo mengi sana kwenye silaha za Mungu, mengi. Neno la Mungu ambalo ni upanga na maombi katika roho, tena udumu. Bwana asifiwe. Usiombe maombi ya kuombaomba katika roho afu tena udumu. Kitu cha nne, muda natamani kuushikilia. Kitu cha nne, unatakiwa utambue ya kwamba maombi ni maisha.
Nimekutajia namba 3, maombi ni vita katika ulimwengu wa roho, lakini namba 4, maombi ni maisha. Naomba niseme kitu kimoja. Maombi sio huduma. I repeat again, maombi sio, prayer is not a ministry. Bwana asifiwe. Maombi sio huduma. Huduma zilizotajwa nenda kaangalie zote. Zile huduma za maongozi 5, mitume, manabii, wachungaji, walimu pamoja na wainjilisti. Akarudi kwenye karama, akataja karama zote, umekuta maombi hapo. Bwana asifiwe. Na mahala pengine akataja karama zingine za masaidiano, karama zingine sio za kufanya nini. Yaani kufanya usafi ni huduma, kupanga viti ni huduma, lakini maombi sio huduma. Maombi ni sifa ya Mkristo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikatai kuhusu intercessors, sijakataa. Lakini uhalisia ni kwamba tunaposema ya kwamba hawa ni wana maombi, maana yake wengine hawaombi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi sana hapo. Maombi sio nini? Maombi ni maisha ya Mkristo. Pointi 3 kwenye hiyo. Cha kwanza unatakiwa utambue kwamba kama vile ambavyo tunavyoishi kila siku, pia unatakiwa kuomba kila siku. Bwana asifiwe. Wewe ukiamka asubuhi unakunywa chai. Ikifika mchana unaenda kula, na jioni unakula na unakunywa maji. Hivyo hivyo na roho yako inatakiwa asubuhi ikiamka tu ile, mchana na yenyewe ile, mpaka na jioni. Unatakiwa kuomba asubuhi, mchana na jioni, sio jioni tu, hata na usiku. Bwana asifiwe. Kitabu cha Luka ile sura ya 2 mstari wa 36 mpaka wa 40. Luka 2:36 mpaka 40, utakutana mtu mmoja alikuwa ni, niseme sijui ni bibi, alikuwa anaitwa Ana binti Fanueli. Alikuwa ni mjane wa miaka 84. Alikuwa anaketi kanisani kila siku anaomba mpaka kule kuzaliwa kwa Yesu kulipotokea, na yeye akashangilia pamoja na wale watu. Bwana asifiwe. Yaani bibi wa miaka 84 anaomba, alafu kijana mmoja wa miaka 22 haombi. Ole wako. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unatakiwa kuomba kila wakati ukiamka asubuhi. Yaani ukiamka asubuhi sio kwamba umejiamsha, ni neema ya Mungu. Ukifika mchana sio kwamba umejifikisha. Ukifika jioni, yaani kuna wengine kila ikifika usiku anaamka, alafu haelewi kwa nini waga anaamka. Anakaa tu anabonyeza simu yake anaangalia kama kuna SMS mpya imeingia. Yaani hili kanisa sio limefikia wapi? Bwana asifiwe. Ukiamka usiku piga magoti omba, inawezekana kuna vita inaendelea. Bwana asifiwe. B, kwenye hiyo point ya maombi ni maisha. Kudumu katika maombi bila kukata tamaa juu ya hicho unachokiombea. Wathesalonike wa kwanza 5:17. Kudumu katika maombi bila kukata tamaa juu ya hicho unachokiombea. Wathesalonike wa kwanza 5:17, Luka 18 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Kwenye hiyo Wathesalonike akasema ya kwamba ombeni bila kukoma. Kuna mwingine akiombea hitaji nafikia sehemu anakata tamaa analiacha. Usiliache. Bwana asifiwe. Yaani unatakiwa uombee hitaji mpaka litokee. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye hiyo Luka 18 Yesu akawatolea mfano kwamba kuna mtu mmoja alikuwa anamdai tajiri fulani. Kila siku akawa anamsumbua anamsumbua. Sasa tajiri akasema japokuwa simchi Mungu, sasa wewe ananijia kila siku, hasa nimpe haki yake. Je, sio zaidi kwa Mungu wetu? Bwana asifiwe. Yaani wewe kila siku unamwambia Mungu, Mungu hapa nisaidie. Lazima Mungu atakupatia. Shida yako ni kwamba yani wewe ukiomba tu siku 7 tu unaona tayari umeshinda. Kuna watu walifunga siku 40 kavu. Musa alifunga 80, maana alifunga 40 ya kwanza akawakuta wamejichanganya, akarudi tena mara ya pili akapiga tena zingine 40. Sasa kuna mtu akifunga siku 4 kavu tu anajiona amefunga sana, yaani wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipiga 40 hapo ndo tunaanza kuelewa elewa. Lakini 7 tu. Kuna watu wamefunga 40 wewe, kuna watu wameenda zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Siongee sana, lakini tuombe bila kukata tamaa. Bwana asifiwe. Na watu wanakata tamaa kwa sababu hawana nguvu za Roho Mtakatifu. Ukiwa na nguvu ya Roho Mtakatifu huwezi kukata tamaa, maana tunda la Roho ni nini? Uvumilivu. Bwana asifiwe.
Pointi ya tatu, bidii ya kuomba. Yaani mtu unavyokimbia natamani kushikilia. Bidii ya kuomba. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18 anazungumza juu ya mtu aliyepungukiwa kitu, anatakiwa aombe kwa bidii naye atapewa. Lakini ule mstari wa 17 akasema ya kwamba Eliya alikuwa mtu mwenye asili kama sisi, lakini akaomba kwa bidii, mvua ikazuiliwa kwa muda wa miaka 3.5. Bwana asifiwe. Yaani Eliya alikuwa mtu kama wewe hivyo hivyo ulivyo, lakini akaomba mvua ikazuiliwa. Yaani hebu fikiria, Eliya alikuwa na nini? Kwani hapakuwa na watumishi wa Mungu wakati huo? Si walikuwepo wengine? Na mpaka Eliya wakati huo anasema ya kwamba nimebakia mimi. Mungu akamwambia wewe tulia, kuna watu 7,000 wasiompigia goti Baali walikuwepo. Lakini kwa nini Eliya asikilizwe? Aliomba kwa nini? Kwa bidii. Sasa kuna mtu mwingine naomba dakika 5 tu alishachoka. Watu wa Mungu, find a secret time with God. Bwana asifiwe. Utafute muda wako wewe peke yako na Mungu, muda wa siri. Ukitafuta muda wa siri una uwezekano wa kuomba hata masaa 3. Hata ukiomba masaa 3 itakuwa bado tu. Maana kuna binadamu mmoja waliyekumuuliza, kwa nini wewe yani ukiwa unaombea pepo hauhitaji hata kukemea, ukinyosha tu mkono zinaanguka. Akamwambia twendeni kawaonyeshe siri. Kawapeleka kanisani wachungaji. Ilikuwa usiku. Walipoingia akafunga milango, akasema siri ni hii, tunaanza kuomba. Wakaanza kuomba, omba omba. Waombaji wajanja wa masaa 3. Tunakemea, tunafanya nini, wakaruka masaa 3 wakamaliza. Jamaa yuko taratibu tu mpaka jua limetokezea. Moses Kulola, Bwana asifiwe. Sasa wewe masaa 2 tu unasema ni mwombaji. Watu wanaomba masaa 12 wewe. Bwana asifiwe. Uombe kwa bidii. Kitu cha tano, Mungu wangu na mtu unavyonikimbia. Kitu cha tano ili maombi yako yajibiwe kinaitwa viambatanishi vya maombi ili yajibiwe. Bwana asifiwe. Wakati unapoingia kwenye maombi ukiwa umeacha dhambi, umeacha mambo hayo yote na umeshinda vipingamizi, unatakiwa uwe na kiambatanishi cha maombi ili afanye yajibiwe. Kiambatanishi cha kwanza ni imani. Bwana asifiwe. Waebrania 11:6 inasema ya kwamba yule ambaye anamwendea Mungu anatakiwa aamini ya kwamba yuko na huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa unapoingia kwenye maombi usiombe huku unayumba yumba. Kitabu cha Yakobo pia 1:6 kikasema yule mtu mwenye mashaka ni sawa na kitu ambacho huwa kinapeperushwa na upepo tu. Kwa unapoingia kwenye maombi, kile unachokiombea amini ya kwamba utakipokea. Yaani chukulie mfano mrahisi. Wewe umepata kozi wiki ya 18. Bwana asifiwe. Sio kwamba nasema vibaya, na ashumu tu. Hata mimi ninazo nyingi tu. Sasa hiyo ya 18 kuna uwezekano wa kupata yeye. Bwana asifiwe. Kwani ili kufikia yeye 18 unajumlisha ngapi? Ngapi? 50 na sasa kuna uwezekano wa kupata 54 kwenye UE. Shida yako ni imani. Bwana asifiwe. Unasema yaani 54 ni nyingi. Ndio tatizo la Wakristo sasa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amini kile unachokiomba. Bwana asifiwe. Weka imani. Kwenye imani kuna aina nyingi sana za imani, lakini imani moja ya ajabu inaitwa imani kwa yasiyowezekana.
Amina.
Bwana asifiwe. Yaani yale mazito yako unaona ya kawaida. Sasa imani kwa yasiyowezekana nao lisomo linahitaji siku 3. Bwana asifiwe. Pointi ya pili, moyo mkunjufu au moyo mweupe usio na hila ndani yake. Bwana asifiwe. Naposema moyo mkunjufu au moyo mweupe usiokuwa na hila ndani yake, maana yake ni kwamba uombe kwa ajili ya utukufu wa Mungu, usiombe ili kujionyesha. Bwana asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 mpaka wa 6, Mathayo 6:16 mpaka 18. Ile Mathayo 6 mstari wa 5 mpaka wa 6 anasema maneno mazito sana. Anasema kuna watu wengine huwaga wanaomba wamesimama kwenye njia panda ili wapate kutazamwa na watu, hao wamekwisha kupata thawabu yao. Lakini ule mstari wa 16 mpaka 18 akasema wewe ufungapo ujipake mafuta ili usionekane kuwa na watu umefunga. Maana kuna wengine wanafunga alafu baada ya pale wanajilegeza, anatembea taratibu, akiulizwa una maombi ya siku ngapi? Na siku 3 kavu. Kwani 3 kavu ni nyingi hata.
Na ni akili zako tu zinakuambia. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usijilegezelegeze kwenye maombi ili uonekane ya kwamba wewe umefunga. Hamna. Jikaze kama mwanaume. Bwana asifiwe. Hata kama wewe ni wa kike, jikaze, umepewa power. Bwana asifiwe. Usiombe ili kujionyesha kwa watu. Nichukulie mfano. Mimi sina sauti kubwa. Bwana asifiwe. Si ni ukweli? Alafu baadaye nikawa naomba, yaani sauti naikaza sana ili watu wote waonekane hawasikiki, mimi ndo nasikika. Yaani kuna matatizo ya akili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiombe kujionyesha kwa watu. Yaani kufunga kwako na kuomba kwako, taka ujionyeshe kwa nani? Kwa Mungu. Na Mungu aonaye sirini atakujazi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kiambatanishi cha tatu, kuomba kwa moyo wa upole. Ninaposema kuomba kwa moyo wa upole, kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 kikasema mtu akipungukiwa na hekima anatakiwa aombe kwa moyo wa upole, wala hakemei. Yaani maana yake usiende mbele za Mungu na mlazimisha. Sasa Mungu nataka nataka nataka. Wewe. Bwana asifiwe. Hivi ombi maana yake unanyenyekea. Nipe. Ombi naweza likapokelewa au likakataliwa. Sasa kuna mtu mwingine anaenda mbele za Mungu anataka kwa lazima. Nataka yeye, maana tuliambiwa kwamba tutakuwa vichwa. Nataka mke mwema, maana lazima tuliambiwa tutapewa kupambana naye. Alafu wewe ni muhuni muhuni na mjanja. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Makopo mengi kwenye SMS. Uwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kanisa lilikofika basi tu. Yakobo 5:13 akasema ya kwamba uombe kwa moyo wa kuchangamka. Huo ndio moyo wa upole. Si unaenda tena kwa unyonge. Bwana asifiwe. Matokeo yako utaomba pasipo imani. Muda wewe natamani nikushikilie. Kiambatanishi cha 4, kuomba kwa nia nzuri. Isaya 58:3b. Kuomba kwa nia nzuri. Isaya 58:3b, Yakobo 4:3. Yakobo 4:3, ile kuanzia Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza akazungumza maneno mengi. Mapigano yanatoka wapi kati yenu wapendwa? Akasema mengi. Lakini mstari wa 3 akasema ya kwamba hata muombapo hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Bwana asifiwe. Unatakiwa uombe kwa nia nzuri. Mtu mwingine anaomba ili awakomeshe. Bwana nataka gari, akipata gari anaanza kuwatimulia vumbi wengine. Hilo gari ulipata utaomba sana. Bwana asifiwe. Nataka yeye, ili akipata yeye aanze kuwalingishia wengine. Hapo kuna mwingine ambaye kwamba pokea upako wa GPA ya 5 wakati matokeo ya mwaka jana unashinda unapokea. Yaani wewe. Bwana asifiwe. Yaani mwaka jana tu una simu moja na una B plane moja. Alafu naambiwa pokea upako wa GPA ya 5 unapokea. Akili zimekwisha. Bwana asifiwe. Unatakiwa uombe kwa nia nzuri. Usiombe ili ukipata uwaonyeshe wengine. Bwana asifiwe. Yaani kuna mwingine anaomba ili awaonyeshe, akipata kaupako kakutoa pepo, kutembeza kiwete ili awalingishie wengine. Yaani ukiomba kiwete akatembea, sio wewe uliyemfanya atembee, ni Mungu ameshusha nguvu zake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha mwisho nimemaliza, lakini muda ni mwingi sana nimeutumia, I say. Kiambatanishi cha mwisho cha 5 ni sadaka. Na hapa sadaka zipo za aina mbili. Sadaka ya kwanza ni sadaka ya mwili wako. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Mathayo 16 mstari wa 24 mpaka wa 26. Bwana asifiwe. Warumi 12:1 mpaka 2, Mathayo 16:24 mpaka 26. Anasema ya kwamba nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu takatifu ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Na wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua mapenzi yaliyo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa mwili wako, na ndio maana kwenye Mathayo 16 mstari wa 24 mpaka 26 akawaambia yeyote anayetaka kunifuata lazima ajikane. Yaani kwenye maombi inabidi utoe mwili wako kama sadaka.
Usifunge tu kwa sababu mwenyekiti wa maombi amesema basi tu na mimi nifunge. Na ndio maana nimekuambia kwamba ukikutana kipingamizi cha kuumwa katikati ya maombi usijihurumie. Ningekuwa nazungumza kwa habari ya hukumu, ningesema ya kwamba watu wanaojihurumia haijalishi hawatendi dhambi, ila wanajihurumia kufunga na kuomba. Kuna geti inaitwa kujitoa sadaka, hawatavuka. Yaani umepita mageti yote ya mbinguni, umefika kwenye geti la kujitoa sadaka. Mungu anaangalia rekodi zako. Hii jamaa ilikuwa inajihurumia sana kufunga, ilikuwa inaangalia nitakuwa mbavu, nitakonda. Bwana asifiwe. Hivi unaujua huo mwili? Unaujua mwili ulivyo? Kwanza umetoka mavumbini, alafu utarudi wapi? Yaani sasa wewe unahurumia ni kitu ambalo halina thamani. Yaani mimi nishailisha kunenepa, nitanenepa mbinguni. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mwingine anajihurumia, Mungu wangu. Jitoe sadaka, usijihurumie. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi Roho Mtakatifu aingie ndani yako ndio uweze kujitoa sadaka. Kama Roho Mtakatifu hayupo nao ni shida. Cha mwisho, sadaka yenyewe. Sio sadaka ya mwili wako, sadaka ya kutoa. Namaanisha hela, nguo. Maombi yako inabidi uyaambatanishe na nini? Yaani soma kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Kila mahali walikoomba waliweka sadaka. Sasa siku hizi tunaomba tu, tunaomba, tunaomba. Unamwekea Mungu hitaji hapo uweke sadaka. Nikutolee mfano. Danieli kwani alitoa sadaka? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alitoa sadaka yale maombi. Si hakutoa. Lakini majibu yalikuja kwa sababu alikuwa anaombea taifa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hiyo sadaka ya mwili. Lakini hii sadaka nyingine ya kutoa, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasema ya kwamba malaika akamtokea Kornelio akamwambia ya kwamba sadaka, akamwambia kwamba maombi yako na sala zako na sadaka zako zimefika kwenye kiti cha enzi, zimefanyika kuwa ukumbusho. Kwa maana yake sadaka, yaani wewe unaweka tu hitaji, Bwana nataka nipate GPA ya 5, alafu nakujaga tu kuomba na kulia, hauweki hata shilingi 500 hupati. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Weka sadaka. Kitabu cha Isaya 58 mstari wa 7 kinazungumza kwa habari ya sadaka kwa watu kwa wahitaji, watu wasiojiweza. Maana amesema mengi sana pale kwenye Isaya 58, lakini mstari wa 7 akasema muangalie mtu mwenye damu moja na wewe umhurumie. Bwana asifiwe. Yaani siku hizi kuna tatizo kanisani. Yaani kuna mtu unaona kabisa ukimwangalia tu hivi kuna kitu amepungukiwa. Alafu mtu anasema ya kwamba Roho hajanishuhudia. Wewe una matatizo ya akili, kwani una macho? Hauoni? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hauoni mpaka Roho Mtakatifu akwambie? Hivi swala la kumhudumia mtu mpaka Roho Mtakatifu aseme? Roho Mtakatifu hajasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Sasa una amani gani ya kutokusaidia watu? Una matatizo ya akili. Yaani siku hizi Wakristo wameingiliwa na dumuzi lile ambalo waga linakula mahindi likala akili zote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe na maneno mengi sana. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu atubariki sana. Mungu atubariki sana. Kitu cha msingi ambacho nipende kusema ya kwamba chukua haya yote uyafanyie practice. Yakobo anasema ya kwamba imani pasipo matendo imefanyeje? Maana yako uyachukue haya, usiwe kama vile ambavyo wadada waga wanakuja ibadani, anachukua kioo anajiangalia, anajitengeneza tengeneza, alafu na kesho tena anajiangalia, sio amejisahau, na kesho tena anajiangalia, Mungu wangu. Bwana asifiwe. Kwa usiwe kama huyo. Sisemi kwamba mimi ni vibaya. Bwana asifiwe. Ila Biblia imelinganisha na hayo. Mtu anajiangalia kwenye kioo afu baada pale anajisahau. Ni sawa na mtu ambaye analisikia neno na alifurahia, alafu akitoka pale analiacha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mungu atubariki. Tupigie Bwana makofi mengi sana.
Uongo.